Vibanda zimeibiwa, zimeibiwa sana. Rĩu ona nginya stock ona ibanda tũtirĩ.
Leo usiku tumekuwa na shida kubwa sana, sababu tumeamka asubuhi tukapata ile mali tunauza yote imebebwa na imeenda, na hatukuwa tunajua imeenda wapi, but kuulizia ulizia tukaambiwa ni Kanjo wamechukua. Tumekuwa na hofu mingi sana sababu mali mingi mingi imeharibika pale. Wengi wetu tunauza mpaka chakula, wengi wetu tunauza manguo, wengi wetu tunauza vitu zingine, zote tumekuja tumekataa kwa mtaro wa sewage, zimeenda. Wakibeba usiku waliharibu kila kitu. Kwa hivyo zile tumepata hapa ni vibanda peke yake. Hiyo mali ingine ile mingi ilikuwa ishapotea. Hawa watu unasikia wameaffectiwa, saa ingine wanakuwa na stoko ya 1000. Hata mtu anaenda asubuhi ananunua stoko yake ya 500, auza hiyo siku, kesho hana namna. Kwa hivyo akiuza hiyo siku yake imeenda. Kwa hivyo kile kidogo tumebakisha pale ni kitu kidogo sana ya kusurvive. Kwa hivyo ni people, wale watu ni wale watu wanaishi hiyo siku na dakika hiyo. Dakika hiyo ingine hana chochote. Kwa hivyo tungeomba sisi county government na watu wa enforcement itujali sana na iangalie, hii ni wakati ya corona. Kila mtu anataka space, kila mtu anataka maji, kila mtu anataka kile kingine. Wasituharass saa hii. Saa hii wakituharass sisi tunakufa, sisi tunatoka kosa namna. Tukikaa kwa nyumba tunaanza. Na kwa mfano sasa leo asubuhi tumepata mambo zingine zimetokea huko. Sababu hao vijana kukosa kazi ya kufanya, wameanza kufungua manhole, wanaiba pipes, wanaiba kile kingine sababu hawana namna. Watushikilie wasichana wetu wasikue makahaba, wala sija vijana wetu wasikue wezi. Sababu most of these people ni young people. Wametoka college, wametoka shule, hawana namna, wazee hawawezi. Kwa hivyo sana sana wanatusaidia sana at least kujitafutia. Sasa ukimvunja mkono unasaidia namna gani? Wale watu wamekuwa affected ni kama watu 300, 300 people. Sababu ndio wanakaa kwa hiyo street around Marikiti, na sasa ile hasara imekuwa affected ni hasara karibu 500,000.
Na siku ya leo asubuhi nimeamshwa na wachuuzi wa soko, watu karibu 400 ambao vitu zao ziliamkiwa usiku na askari kanjo, wakabeba mali yao, wakaharibu mali zao, wakibomoa soko. Wengine ambao walikuwa na stock wakati kama wa corona, ukienda huko kwa mitaro ya kanjo kumejaa machungwa, kumejaa mandizi, kumejaa maharagwe, kumejaa mahindi, wakaharibu mali yao, wakabeba mali yao wakaileta hapa kwa revenue offices, na wakaniambia nikuje niwatetee kwa sababu hawajui kwa sababu gani ambaye kanjo ilichukulia hiyo hatua ya kuja kubeba mali yao. Nikakuja nikasikiza pande ya kanjo na nikamwambia sisi kama county government kazi yetu sio kufuruga wale watu ambao wanafanya biashara. Ukiangalia wakati kama huu ni wakati wa corona, unakuta watu wako hapa, mtu stock yake ni ya 3000 na hiyo ndio ako nayo mbele na nyuma. Wakati umekuja ukamwagia chini, umesema huyo mtu arudi nyumbani ama aanze kuja kutusumbua akituambia tumfanyie harambee. Ile jambo ambayo walifanya usiku, mimi kama mheshimiwa hapa, mimi kwangu nimesema hiyo ni unyama, kwa sababu huwezi kuja kumwaga chakula ama kumwaga mali ya watu ambao ni mahasla ambao wanajitafutia. Kwa hivyo mimi ningeambia uongozi ambayo iko kwa soko ikishikana na county government na kanjo na enforcement, waachane na watu wa Kirimari ambao wanafanya biashara. Hii Kirimari, hii town si ya mama ya mtu, hii town si ya mtu. Sisi wote tumekuja hapa kujitafutia. Kila mtu hapa alitoka kwake nyumbani kwenye anaishi akakuja kuchimba. Hii ni shamba la mawe, hii si shamba la mtu. Kwa hivyo wakati mtu amekuja kufanya biashara hapa, anakuta mali yake imeharibiwa na mtu ama watu ambao walikaa chini usiku wakapanga mkutano ya kuharibu mahasla, hiyo sitakubali. Hii sio wakati wa kusumbua watu. Watu wako na machozi kwa roho. Corona imetuvuruga kutoka March mpaka wa leo. Mpaka wa leo watu wanaenda na magoti kwa sababu wajui waanzie wapi ama wamalizie wapi. Mpaka wa leo kuna watu wanalala kama wajaasha taa kwao ama wajakula, lakini mwanaume hakuja akafanye mkutano usiku apange vile atakuja kufuruga wachuuzi na wakulima wadogo. Mimi kama mheshimiwa hapa, mimi sitakubali na sitakaa chini mimi nisifu mambo mabaya ambayo inafanyika hapa. Kwa hivyo ningetaka kuambia watu, county government, jukumu letu ni kukaa chini tuangalie welfare ya watu, lakini si wa kuwafuruga wale watu ambao wanauzia green market, wanauzia nje. Mimi najua kuna watu ambao wanauzia nje na si ati wanauzia nje kwa sababu ni wabaya. Hiyo soko ilitengezwa na Plan International miaka ya kitambo ambayo iliyoisha. Siku ya leo tuko na devolution, na mimi sijaona siku hata moja serikali imeenda hapo ikapima hiyo soko ikasema hiyo soko tunataka tutengeze soko kubwa ambayo kila mtu ataingia ndani afanyie kazi. Soko ambayo tuko nayo mpaka wa leo ni ile soko ilikuwa wakati wa ukoloni. Kwa hivyo ningesema watu wachana na wao.